Usijaribu kubadilisha katiba. Wakazi wa eneo la Mombasa wamzomea Rais William Samoei Ruto. Karibu katika taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Katika video ambayo ilipachikwa kwenye mitandao ya kijamii, wakazi wa eneo la Mombasa, eneo ambalo linaaminika kuwa ni ngome yake waziri wa zamani Raila Odinga, walijitokeza wazi wazi na kuanzisha maandamano, na hii ni baada ya uvumi kuenea kuhusu njama ya Rais William Samoei Ruto kubadilisha katiba. Mmoja wa wafuasi wa Azimio la Umoja katika maandamano hayo alidai kwamba inasikitisha sana kwamba Ruto alikataa BBI, Building Bridges Initiative ya Uhuru na Raila, lakini sasa anataka kubadilisha katiba. Mfuasi huyo wa Raila Odinga mwenye machungu alimwambia Ruto hafai kubadilisha katiba kwa sababu Raila Odinga alifanya kazi kwa bidii kabla ya katiba hiyo kutekelezwa. Aliongeza kwamba wafuasi wa Azimio walikubali kushindwa kwa amani na Ruto anafaa kuwahudumia na kuwakabidhi Wakenya maendeleo ya usawa bila kuegemea upande wowote ama bila ubaguzi wowote. Nikimnukuu alisema hivi: "Tumechoka na tumechoka. Hii maneno inaendea President William Samoei Ruto direct. Mheshimiwa President, tulikubali uongoze nchi hii bila maandamano, bila fujo yoyote, lakini vile naona unajaribu kukuja, utaharibu maneno, utapeleka Kenya mahali pabaya, lakini usijaribu kuhitilafiana na katiba ya Kenya kwa sababu hata saa hii unatumia katiba ambayo haukuchangia hata kidogo. Na Uhuru Kenyatta alijaribu kutengeneza BBI pamoja na Raila Odinga, lakini ukapinga na kusema kwamba Uhuru anataka kuongeza miaka yake ya kuongoza, lakini sasa hivi wewe ndio umekuja unataka kuibadilisha, alisema mfuasi huyo. Mtazamaji wa RN Media, ningependa sana utoe hisia zako kuhusiana na suala hili la wakazi wa eneo la Mombasa kuanzisha maandamano kwa kumtuhumu Rais William Samoei Ruto kwa kujaribu kubadilisha katiba ama kwa njama yake ya kutaka kubadilisha katiba. Unaweza toa mchango wako hapo kwenye comment section. Usisahau kusubscribe. Hii ni RN Media, kituo number 1 kote nchini kwa habari, elimu na hata burudani. Nitakuwa narejea taarifa zingine, usikwende mbali.